Inna the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Now, unacheki hii kitu tumediscuss hii yote, bro. Hii kitu, the more we discuss it, the more we get clarity. There are people who think at anyone, if anyone stands against Ruto will win. But can you see the kind? Mimi nilikuambia the biggest mistake yenye naona hapa kwa opposition, the way they call themselves and Linda Mwananchi and stuff. Because wow, they have one common goal, one common enemy. Unaget?
Ruto.
But now, amidst them, kuna watu wako na other self-interest.
Exactly.
Kalonzo will say, mimi mkinikataa naingia kwa Ruto nipige 1 billion yangu.
Ama natembea kivyangu.
Ama natembea kivyangu. Unajua atakuwa shaenda, ataambia Wakamba awarushie maneno, waseme kama mtaki mtu wetu nyinyi pia sisi tunapea Samoei. Bro, these things becoming so easier for the president to win than the opposition, and people are not seeing it.
From the beginning I've been telling you this.
Mimi hata kiti ya urais sitaki kufuata. Mimi bora tuchukue Nairobi na Babu Owino, tumeingia.
Bora tu gavana wetu aingie.
Mimi bora tu gavana wangu aingie.
Na seneta wetu.
Mambo ya president afanye venye anataka.
Na seneta wetu.
Senata wetu Mzee Jalas mwenyewe. Au tu. I don't even want to know nani atakuwa MP Embakasi East kwenye mimi naishi.
Akali hiyo result ikitoka hivyo, naona kuna kitu kagumu.
Nini? Nini ngumu?
Kuna kitu kagumu hapo.
Nini ngumu?
Hey, one day you'll come and tell me this, or we will talk about it.
Nini hiyo?
What is the function of a senator?
Offering oversight. Oversighting the county government of Nairobi. Hiyo kazi ya Jalas. Na hizo vitu mimi sionangi hiyo kitu ni kazi hiyo. Jalas ni mkora sana. Ni mjanja, hataki kazi, yeye anataka tu kukula.
No, hiyo kitu ni kazi, bro.
Mimi naonanga senator ni kitu kingine useless kabisa, inafaa scrap hiyo off.
Hiyo kitu ni kazi. Hiyo kitu ni kazi.
How many senators have wamesha oversight governors na wakafanya anything meaningful since the inception of senator na gubernatorial?
Mike Sonko, his time as a senator Nairobi, alitoa ripoti mpaka Kidero amekasirika, ameamka, wanataka kupigana. Did you not see that?
Probably is the only one. Have you ever heard any other person?
Yes. No, kuna mwingine kana nipote. Kuna senator mwingine. Is it Onyonka or somebody? Kuna senator mwingine amewahi toa ripoti yake.
You know, hii love yenye citizens wanapeanga politicians pia inafanyanga politicians wanakuwa na kakiburi fulani. Have you noticed that?
Hiyo ni kweli.
There's a way I see Onyonka and Sifuna behaving in Senate, and I feel like this is uncalled for. Like if you are asked something, if you are, I think they are doing things for TikTok or something.
Wanajiona sasa wako powerful sana.
If you are asked something, si lazima ujibu in a way that unajaribu kuonyesha watu ati wewe ati you are a darling of the people.
Mko chini.
No.
Tuchukue Methu nini? Methu alienda wapi?
I think Methu is a serious person. Methu kuna vile ananibamba. Unajua sisi hapa kwa hii podcast yetu sisi tunasemanga ukweli. Hatuna ukabila, unaongea vitu vile iko. Mimi ni Mluya, Sifuna ni Mluya, si ndio? Lakini kuna vitu akifanya, mimi nasema tu hii ni mbwembwe hii.
Unaona Benson? Benson, I think 2024. Benson anapenda sana kufuatilia politics. Unajua ni Mkikuyu na is from Nyeri. I don't know what was being discussed. Kulikuwa na kijoto fulani hapa ndani ya serikali. Na alisema kama kuna mtu ambaye akiacha tu kiburi ni mtu ana make sense to people, ni Edwin Sifuna.
Kiburi.
Alisema, those were his words. Nakumbuka tumekaa naye asubuhi tunakunywa breakfast. He said, hii Kenya our politicians wetu, kuna mtu tu akitoa tu kiburi, he is the best of all, ni Edwin Sifuna.
Kazi anapiga. You see what he did when he was an SG wa ODM. Huyo jamaa alipiga shughuli, bro. Mpaka watu wakasema yeye ndiye alikuwa mtego ya Raila ya kando. Alikuwa ametega, amesema kukienda kubaya mimi na Sifuna sasa ndio na Raila was a very sharp politician. Yaani mguu mmoja iko huku, ingine iko huku.
Do you know hizo tactics zote ni za party leader
The party leader.
Oburu Odinga, the Gen Z, the orphan.
Oh. Oh, the international offer.
Yeye ndio kitu ikishatokea anakaa na baba anaambia sikiliza na usikilize vizuri. Hii kadi cheza hivi na utulie. Party leader watu wanamdharau.
No.
Na he speaks the truth. Hii kitu narudi tena kukuuliza. How do you see now Honorable Felix Oduor? Oduor nani? Babake anaitwaga nani? Nimesahau.
Sijui Otuchi ama na Felix Oduor Kodhe Otuchi.
Kode. How do you see Oduor now oversighting Babu Owino?
Let me see. Hiyo sikuwa nimeipata.
Si ndio swali la kuuliza?
Wale ni majangili wawili. Wale ni mamori, hakuna mtu ata oversight mwingine.
Ndio hiyo sasa.
Ikiingia hivyo, aya, mambo hapa ni rahisi.
Ndio hiyo sasa. Si ndio nilikuwa nakuuliza hapa.
Hapo kutakuwa na hawezi oversight.
Unaonaje hapo mbele?
Hawezi oversight babu.
Aje.
Kwanza babu anapiga one time. Akiwa ameachia nani?
Anamwachia
Unani oversight aje na nataka kuachia kitu.
na nakuachia kitu.
Wale ni mamorio.
Ndio hiyo,
Wao ni wakae tu chini waseme wacha tufanyie Wakenya kazi.
hiyo ndio swali nilikuwa nikuulize.
Hapo kuna shida. Hapo kuna shida.
Because kama ni ku-oversight, Oduor anaweza. Hiyo si uongo. Wataka ku-oversight nani?
Babu na ni morio wake. Haiwezi. Hiyo itakuwa tu ni Luos in dub.
Bana, bana tusikilizane tu. Hii bilioni tuchukue 200,000 ni yetu, hii imebaki tufanyie watu wa Nairobi kazi.
Tukule tu. Ndio hiyo.
Kazi iendelee.
Tusisumbuane.
Mimi hivyo ndio naona Felix. Sijui wewe unaonaje Jalas?
Full kisunzi. Kwani iko nini?
Maendeleo inaenda nyumbani.
Unajua sikuwa naona kitu na watu wengi hawaoni. Jubu Jalasa anachukua. Sijasikia hata kuna mtu hata anataka useneta kweli.
Ndio maana hakuna mtu anaweza taka kurisk kuvai na Jalas.
Jalasa is a force. Unasikia ame touch ground sasa, yeye anasema mimi nishaingia sasa.
Yeye anangojea tu pia apewe hiyo kiti.
Atapewa. Hiyo ni yake bro. Kwani kuna mtu mwingine anaweza pewa?
So ndio nakwambiaga rais anipee kazi nikae na yeye.
Ufanye nini? Umpe advice, wisdom.
Si unaona huku umeona hii ya Babu na Jalas running Nairobi.
Hiyo ni noma.
Watu hawaioni.
Watu waioni.
Exactly. So kuna city. Do you know we have a city within Nairobi city?
Sitaki tuende sana bro.
Hii si ndio tunamaliza nayo. Do you know we have a city within Nairobi city?
Nini hiyo Kisumu ndogo ama nini?
Hapana. Time bado.
City. Hii tumeanza late. Tuko huko dhate. Which city?
Hii barabara inaitwa nini?
Haile Selassie.
Ehe. Ikikutana na Uhuru Highway. Hujui kuna city hapo?
Nini? China City ama ni Kilimani?
City yetu.
Nairobi City.
Nimesema unajua kuna city within Nairobi city.
I don't know bro, niambie bro.
Sasa hiyo ni city hiyo nakwambia.
Which city is this?
Nani hajaipea jina? Governor.
Inaitwaje?
Hajaipea jina.
Oh, I didn't know. That's why I don't. Sasa tutajuaje kama hajaipea jina?
Na mimi nimejuaje na haina jina?
I don't know. Wewe unajua uko na za ndani. Maybe kwa serikali uko unajua.
Unaona upande wa Pastor Ng'ang'a kuna njia inaingia chini.
Bro, I know about this thing. You know what is it? Sakaja wants to make a Nairobi a 20-minute city. Hiyo nini unaona inachimbwa pale hivyo? Ile ni electric train ya chini bro.
Ile sio electric train hiyo.
Ni nini?
Hiyo ni city iko na maduka huko ndani tayari saa hizi as we speak. Kabisa zimejengwa, yani ni kama ukiingia kule ni kama uko hapa.
Have you heard about the 20 minute city? The project yenye Sakaja ako nayo?
20 minute city. Hey.
Akasema hapo hapo unasema hapo. Go do your research. Hapo anasema hapo. Anasema hapo ndo wameanza kufanyia hiyo shughuli.
Ndio nilikuuliza, do you know we have a city within a city?
I didn't know it's a city. Me, I knew it's an SGR project ya electric train. Ukitaka kuingia Doni ni 20 minutes. Ukitaka kuingia nini? I don't know how possible it's going to be, but may the winning team win.
Exactly.
Yeah, I see.
Nadhani nimemalizia hapo.
Yeah, man.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.